The popping story right now kwenye mitandao ya kijamii ni rapper Lil Nas amezua magumzo huko. Yes, unajua kazi yangu mimi ni kukuhabarisha, kukupa update ambazo zinasambaa, yani zile popping stories zilizopo ulimwenguni. Sasa hii story inasambaa kwa kasi, muonekano wa rapper Lil Nas X unasambaa sana. Yani kila mmoja anajiuliza why this man, hivi ana tatizo gani? By the way, tunamfahamu huwa anapendaga sana kuja na mambo yake unique unique, na tuna appreciate, yes, kwa sababu anatetea jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Mara kibao sana huwa anatumia sanaa na moja kati ya kitu ambacho anakifanya, tukizungumzia mziki wake, huwa anatetea sana mapenzi ya jinsia moja. Na this time ameamua asiwe mnyonge sana, ameamua kabisa kuoneka muonekano mpya. Muonekano wake huo ambao unazidi kuingia kwenye screen yako, bana, ni moja kati ya muonekano ambao ameuchagua rapper Lil Nas X kuweza kutambulisha albamu yake. Tunaizungumzia Montero, albamu ambayo ndani yake itakuwa ina vyuma 12. Tunazungumzia nyimbo kwa sababu nimesema vyuma, somebody can ask hivyo vyuma vimekaaje? No, albamu hiyo ndani yake itakuwa ina ukwaju ama mikwaju 12 ambayo itakuwa imewahusisha wasanii tofauti tofauti, mikwaju 15 ikiwakutanisha mastaa kama vile Ty Dolla Sign pamoja na The Stallion. Unaona eh? Sasa kiukweli ni kwamba amezua gumzo kwa sababu amefanya hivyo kuitangaza ama kupromote albamu yake mpya anatarajia kuachia rasmi Septemba 17, 2021. Lakini why, kwa nini ametumia muonekano huu wa kuwa mjamzito? Why? And we know kwamba sivyo alivyo. Ameandika surprise, I can't believe I'm finally announcing this, my little battle of joy Montero is due September 17, 2021. Akaweka kimoji cha kupepea, lakini pia akaweka kimoji cha malavulavu ya sana send love ya na wa saidia watu fulani fulani kutangaza kwamba umuhimu wao unajulikana kwamba hivi ndivyo hivi ndivyo hivyo. Yes, by the way we happy, na sisi tunasema congratulations kwake kwa sababu anajitahidi na anafanya his best, anafanya kabisa, yani anafanya his best so so much, na ndio maana watu wengi wanamzungumzia kwa namna tofauti tofauti kwa jinsi ambavyo amezidi kujitahidi kupromote albamu yake na ametumia basi ubunifu wa kipekee pekee kuweza kufanya hayo ambayo amezidi kuyafanya. Kumbuka ni rapa ambaye aliweza kufanya performance ya BET na watu waka appreciate, wakapenda, lakini pia alitetea jamii ya watu wanaohusishwa kwenye mapenzi ya jinsia moja. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.